Ndio mimi Mputo. Wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu?
Najua huwezi kunikumbuka. Ni miaka mingi sana.
Ni kitu gani hicho ambacho unanipatia?
Kula hili jiwe. Ukishakula utakumbuka kila kitu.
Unaogopa nini? Au unahofia nini? Au kipi ambacho kinakupa mawazo? Ni ile ndoto uliota?
Umejuaje kama nimeota ndoto?
Hilo ni swala dogo sana. Mimi lazima nigundue vitu vingi ambavyo vinavyokutokea wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakulea katika mazingira ya kichawi na kukuza umo. Kwa hiyo lolote ambalo litakalokukuta mimi lazima nilijue. Sawa sawa?
Ni kweli nimeota ndoto. Nimeota Mputo yuko juu ya farasi mweupe akiambatana na binti mmoja hivi, lakini yule binti simjui.
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Hutakiwi kuwa na hofu kupitiliza. Ninachokuomba kwa sasa hivi, nenda nyumbani ukapumzike, alafu tutazungumza vizuri, sawa?
Zinde,
Abe,
unatokea wapi mke wangu?
natoka kufata mahitaji kwa niaba ya Ikulu.
Nilishakukataza wewe mtu wa kuishi pale Ikulu, unakwenda kuishi kwa yule mlinzi wangu. Unaona shida unazopata Zinde? Eh? Achana na yale yaliyopita, yale yamepita. Wale wazazi wako walifanya makosa nikawaua, lakini sasa wewe nataka uwe mke wangu, nikuoe. Sitaki uhangaike hangaike ovyo. Nakupenda sana Zinde, nakupenda sana uwe mke wangu.
Chifu, mimi sikupingi wewe, lakini nahofia malkia wako asije akanidhuru, kwa sababu mimi ni mtoto wa kichawi. Kwa hiyo nahofia maisha yangu yasije yakawa hatarini.
Zinde, mimi siongozwi na malkia, mimi ndio mfalme wa hii himaya. Nikishaamua mimi nimeamua, nimeamua wewe uwe mke wangu, hakuna kingine. Achana na masuala ya malkia, utakaa kwa amani, utakaa kwa raha zote kama mke wangu. Wewe malkia hivi sasa, sawa? Nikitoa amri mimi ndio hiyo hiyo imepita. Nimeamua kukuoa wewe uwe mke wangu. Malkia wa nini? Miongoni mwa hao malkia zangu, na wewe utakuwa malkia hivi sasa. Hakuna kikwazo kingine. Nakupenda sana, mtu umekamilika kuwa malkia, unapendeza. Linde, nakupenda sana mke wangu, umeingia katika moyo wangu, siamini macho yangu. Linde, utakuwa malkia anayekupenda kabisa. Linde, we malkia sasa mama. Uwe mke wangu wa tatu.
Chifu,
Nini tena? Mbona una sita sita? Kuna matatizo gani? Eh? Kama unataka kuongea vile, ongea. Eh? Zinde, ongea. Wewe malkia mama, utatawala hapa. Ongea.
Sawa.
Zinde. Zinde. Haya, tutaonana. Kuwa huru, jitwishe mzigo wako.
Nilikuahidi kwamba sitokuja kukanyaga katika himaya yako tangu pindi ile tulipomuua marehemu dada yangu. Sasa leo hii umekuja kukanyaga katika mji wangu. Ni kipi ambacho unachokihitaji au ni kipi ambacho umefuata? Nataka nikwambie kitu kimoja. Ondoka haraka kabla sijaamua kufanya maamuzi magumu wala sijakufanyia kitendo kibaya.
Sikiliza Shibeji, mimi sikuja kwa nia mbaya, nimekuja kwa nia njema sana. Ikiwa ugomvi ulikuwa mimi na marehemu dada yako, dada yako alikuwa mchawi, hukumu ya kijiji chetu mchawi yote lazima anyongwe. Nikamnyonga,
Uzuri sihadisiwi, nayaona, nayaona kwa macho nayaona, sihadisiwi, nayaona, nayaona.
lakini wakati huo alikuwa mjamzito. Sasa ujio wangu, dada yako amekufa, inawezekana kabisa kuna mtoto humu ndani wa kwangu. Naomba umtoe kwa sababu nimemfuata, nina wasiwasi kabisa dada yako kwa kuwa alikuwa mchawi na mtoto anawezekana kabisa akawa mchawi. Mimi nataka tuishi katika hii himaya Bila uchawi, bila kumwonea mtu, kwa amani na raha. Ndio hiyo, sikuja vibaya shemeji, wala usipaniki.
Hayupo tena. Unazidi kunitia machungu sana, unazidi kunitia maumivu, kwa sababu wewe ulimuua dada yangu, lakini pia sijui mjomba wangu yuko wapi. Kwa hiyo unanitengenezea picha kwamba dada yangu amefariki, lakini pia umemuua mjomba wangu. Ina maana umesababisha vifo vya watu wawili. Ondoka haraka, nakuchukia.
Usipaniki. Jua kwamba mimi ni chifu, naweza nikakufanya chochote kwa wakati wowote ule, na walinzi, na naweza nikakufanyia lolote baya lile. Huna chochote cha kunifanya mimi. Mimi ni mtawala wa hii himaya, na walinzi na kila kitu. Naweza nikakufanyia kitu kibaya sana wewe. Sitaji upaniki. Nachotaka mtoe mtoto kama iko ndani.
Hayupo.
Mimi naondoka, lakini nakwambia kitu kimoja. Humu ndani kama kuna mtoto unamficha, nikaja gundua kwamba umemficha, nitakunyonga wewe na mjomba wako hadharani na wanaimaya wanaona. Siogopi chochote.
Nimesema hayupo na uwezo ukanifanya kitu chochote. Wewe umezoea kunyanyasa watu, umezoea kufanyia watu machukizo, si ndio? Mimi huwezi kunifanya lolote lile. Kama unaweza fanya nione.
Unatoka wapi aliyakuwa wewe mtoto wa kike katika msitu mkubwa kama huu?
Natoka kuchimba dawa. Kwani vipi?
Sema kweli. Mimi najua wewe umetoka kufanya kitendo cha kichawi, na mimi ndio nilowaua wazazi wako wote wawili kwa kufanya kitendo kama ambacho wewe umetoka kukifanya sasa hivi.
Ugomvi haukupi heshima. Ugomvi unakupa jina tu. Askari wa chifu ni mkorofi. Naijua vizuri sheria ya kijiji cha Pingo. Uchawi uko wapi?